GoPro Hero 9 Black. Acha tufungue bwana. Pale utakapofungua tu, huu ndo muonekano wake. Hapa tunayo battery, tunao Hero Black yenyewe 9, noma sana. Pia zipo mounts zake hapa za kuchomeka kwenye baisikeli nini, kubandika kwenye gari, pamoja na USB Type C, USB-C, unaona eh? Alafu hizi pia ni documents. Hapa tunayo battery kama tulivyosema, tuna USB Type C, tunazo hizi mount za kufungia pamoja na screw yake hii hapa. Alafu tunaye nyama mwenyewe huyu hapa. Huu ni GoPro Hero 9 Black. Yeah. Na huu ndo muonekano wake. Na kicheki hapa kuna power button, sehemu ya kuwasha na kuzima. Ya upande huu hapa ni button ya kurekodi au kupiga picha, na upande huu ni upande wa kuweka betri. Yes. Alafu kwa chini huku ni sehemu za kuweka hizi za mount za kufungia, kama ni kwenye baiskeli, ni kwenye nini, kwenye tripod. Safi. Huu ndo muonekano wake wa pembeni. Button ya kuwashia na kuzima, button ya kupiga picha na kustart recording, na upande wa kuweka betri pamoja na upande wa kumount. Lakini ukiangalia kwa mbele tuna upande wa lens, na kwa mara ya kwanza Hero Black imeweka, I mean GoPro, kwa mara ya kwanza GoPro wameweza kuweka screen ya mbele. Yaani unaweza kutumia kama screen ya mbele ku preview, kuangalia kwa wale watumiaji ma vloggers, na watu ambao wanapenda kupiga picha za selfie. Kwa kama mtu ulikuwa una struggle kuangalia shot yako kila saa unarudia, unaangalia, unarudia shot yako imekaje, hii itawafaa zaidi kwa sababu unaona shot ya nyuma na mbele. Lakini pia kwa nyuma pia kuna screen pia, screen ambayo unaweza ukafanya menu yako na uka preview video yako. Hii lens wao wenyewe wanasema ni mounted lens, yani ni lens ambayo unaweza ukaitoa na kupachika lens nyingine. Unaona eh? Unaitoa kwa hivi kama unavyoona, alafu una uwezo wa kupachika lens nyingine, kairudishia hivyo. Yes, haya, acha tuanze na tunaanza na upande wa kuweka. Ngoja tuanze kuiwekea betri tuone. Tuelekee kuiwasha. Ukifungua upande wa betri kama ambavyo unavyouona, hapa kuna upande wa type C, USB type C, sehemu ya kuchajia betri, lakini hapa pia kuna sehemu ya memory card. So ni sehemu ya kuweka memory card. Kwa hiyo kabla tujaweka betri inabidi tuweke memory card, na kukumbusha hapa tunatumia memory card ndogo zile, micro SD. So tunaichomeka memory card yetu kama hivi unavyoiona memory card yetu tunaichomeka kwa huku kukiwa mbele. Naichomeka then unaibonyeza kidogo ili iweze kukaa kwa ndani. Unaona eh? Kisha ibonyeza inajimount yenyewe inakaa ndani. Alafu hapa ndo tunaweka betri yetu. Betri yetu ili iweze kukaa vizuri, hakikisha haya maandishi ya GoPro yako upande huu wa mbele. Kwa hiyo tunaiweka kwa hivi, tutaiweka kwa njia hii. Tap, naiweka betri yako. Na uzuri hapa kuna, ukitaka kuitoa kuna kakaraba ambapo unaweza ukavuta ukaitoa betri yako. Kwa hapo tayari ukishaiweka betri yako, na ukitaka kuchaji unachomeka hapa USB-C yako kwa ajili ya kuchaji kwa hapa kama unavyoona. Yes. Then mzigo unaufunga.
Yeah, ready kwa ajili ya kuwasha. Sasa tunaenda kuiwasha GoPro yetu. Cha kufanya unabonyeza hapa mara moja tu tab, alafu ngoma utasikia ina beep. Umesikia hiyo kitu tip tip tip. Ehe. Na hapo pap kamera yako imewaka. Ukiangalia kwa juu huku juu, kianzia huku kuanzia kushoto kwako au kulia kwako, hapo utaangalia kuna hapo kwenye huu kijani tunaonyeshwa percentage ya betri. Unaona betri na percent kiasi fulani, kiasi gani. Lakini ukija hapa katikati tunaonyesha mode tuliopo. Hii ni option ya kuonyesha mode. Hapa ni upande wa, tunaonyesha tuko upande wa photo. Lakini ukiangalia huku mwisho, hii inatuonyesha muda au nafasi iliyopo kwenye memory card. Kwa mfano hapa tunaonyeshwa kwa kuwa tuko upande wa picha, tuna uwezo wa kupiga picha 999 na zaidi. Okay. Ila ukifanya kuswipe kwenda kutoka kulia kwenda kushoto, unabadilisha mode. Yaani ukitaka kubadilisha mode una swipe hapa kwenye screen yako. Kwa mfano hapo tuko kwenye video mode, hapo tumekuja kwenye time lapse. Kwa hiyo kwa hapa una option ya kuswipe kubadilisha mode. Lakini ukitaka kwa mfano hapa tuko kwenye mode ya picha, tukasema labda tupige picha. Ukitaka kuipreview picha yako au ukitaka kupreview picha, una swipe kwenda juu na utaweza kuona data zako ambazo umezipiga kama ni picha ama ni video. Umeona eh? Na ukitaka kurudi kwenye kamera yako una swipe kwenda chini. Umeona eh? Na ukitaka kubadilisha mode una swipe kwenda kulia. Kwa hiyo hiyo hapo ndo GoPro yako, hapo ndo unakuwa umeiwasha na hapo tayari iko kwenye mode yake. Na kama unavyoona hapa kuna, kama nilivyokuambia kuhusu screen ya mbele, hapa kuna screen ya mbele ambao screen inaweza kusaidia kwenye masuala ya wale wanaojishoot selfie. Hey, hi, what's up? Yo yo. Mambo vipi? Yeah. Unaweza ukajishoot selfie kuliko ile kukaa unajishoot kidogo alafu unageuza, je, kamera imekaa vizuri, una preview tena, unarudia tena. Lakini yeah, na kwa mfano labda hapa unaweza ukajipiga picha. Hii ni video yeah. Hey, mambo vipi? Naitwa Octagraphy, MatumiziExtra, nazidi kuendelea hapa. You already know. Yeah. Alafu una stop. Yeah. Then unarudi kwenye, unaweza uka preview video yetu. Sijafanya settings zozote, sijafanya kitu chochote. Ni kama nilivyoiwasha kamera na ndo nilivyoanza kuitumia direct. Kwa hiyo bado sijafanya setup, na huu ndo muonekano, yani hii ndo process ya kwanza kama ndo umenunua Hero Black yako na umetaka kuitumia, hujajua ina muonekano gani. Iwapo hujawahi kuiona au hii ndo mara ya kwanza kuiona GoPro, huu ndo muonekano wake na hivi ndivyo inavyofanya kazi kuanzia process ya utakavyoinunua dukani, kuitoa kwenye box lake mpaka hapo utakapoiwasha na kujaribu kurekodi. Next time tutazungumzia jinsi ya kuitumia, setup zake na tricks tofauti za kupata picha na video kali kwa angle tofauti, na jinsi ya kutumia kwenye setup tofauti, lakini pia jinsi ya kuiunganisha pamoja na simu yako na kuitumia simu kama controller ya kamera yako. It's done for today. MatumiziExtra. It's GoPro Hero Black 9. Mzigo hapo.
MatumiziExtra.